Wapendwa watazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na anayekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wasikilizaji na watazamaji wapendwa wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Liturujia, basi leo tunaendelea na sehemu ya pili ya tafakari yetu juu ya kujua maana ya liturujia. Katika kipindi chetu kilichopita tuligusia asili ya neno liturujia, ile etimolojia, kwamba linatoka wapi, kwamba linatokana na maneno mawili ya Kigiriki laos na ergon, likiunda neno muunganiko liturujia, likimaanisha laos ikiwa ni watu na ergon ikiwa ni kazi. Kwa hiyo ni kazi ya watu, lakini taratibu ikaelekana kwamba kazi ya watu ni hiyo ndio kazi ya Mungu. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili, na leo tuione liturujia katika mtazamo wa kitaaluma. Sisi kama wanataaluma, liturujia ni nini? Na tutagusa sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza ndio tutaona kama mtazamo wa kiliturujia. Vile vile tutagusa mkanganyiko juu ya liturujia, vitu ambavyo labda tunafikiri ni liturujia lakini sio liturujia, ni vitu gani? Lakini vile vile tutagusa neno liturujia katika mtazamo wa kiteolojia zaidi, katika mtazamo wa kiwokovu zaidi. Sasa tuanze na hii sehemu ya kwanza ambayo inagusa liturujia katika mtazamo wa kitaaluma. Katika mtazamo huu wa kitaaluma tunaweza tukaiongelea liturujia katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza katika mtazamo wa rubrika, na katika mtazamo wa pili katika mtazamo wa kiteolojia, lakini vile vile katika mtazamo wa kichungaji. Sasa kitaaluma tunaionaje liturujia katika huu mtazamo wa rubrika? Rubrika inamaanisha kama red, nyekundu. Katika vitabu vyetu vya liturujia kuna maandishi mekundu yanayotoa maelekezo kwamba labda hapo padre atapiga magoti, hapo mtafanya hivi. Kwa hiyo inaitwa rubrika. Chukua misali yako ya waamini, angalia hayo maneno mekundu, hizo ndio tunaziita rubrika. Sasa kulikuwa na mtazamo kwamba liturujia ni kujifunza mambo ya rubrika, ambao huu ulikuwa unaonekana sana sana katika vyuo vyetu vya liturujia au vya teolojia, katika seminari na katika shule mbalimbali zinazohusu mambo ya kitaaluma yanayohusiana na teolojia. Kwa hiyo walichukulia liturujia katika mfumo huo wa kuelewa kanuni na maelekezo ya jinsi ya kufanya maadhimisho. Wakafikiri na wakasema kwamba hiyo ndiyo liturujia. Kwa hiyo mtazamo wa kirubrika katika taaluma unaweza ukawa namna hiyo, kwamba unazifahamu hizo rubrika, unafahamu liturujia inaadhimishwaje, hapo unapiga magoti, hapo unafanya hiki, hapo unafanya hiki. Hiyo ndizo ni rubrika. Lakini mtazamo wa pili ni wa kiteolojia. Sasa katika teolojia tunasema liturujia tumechukulia katika mapana yake kwamba ni tendo la kumtukuza Mungu na kumtakatifuza mwanadamu. Lazima uongee katika haya mambo mawili makuu. Ni tendo la kumtukuza Mungu na kumtakatifuza mwanadamu. Kwa hiyo mtazamo wa kiliturujia unagusa ukweli halisi wa liturujia, kwamba liturujia sio kufahamu tu kwamba inaadhimishwaje, lakini kwamba lengo lake kuu hasa ni nini? Kumtukuza Mungu na kumtakatifuza mwanadamu. Huo ni mtazamo wa kiteolojia. Lakini vile vile kuna kuifahamu liturujia katika mtazamo wa kichungaji. Wachungaji ndio wakina nani? Wachungaji ni mapadre, maaskofu na wale ambao watapewa nafasi ya kuwasaidia hawa mapadre pamoja na maaskofu. Sasa katika mtindo huo liturujia tunaionaje? Kwamba kazi ya huyu askofu, kazi ya padre ni nini? Kazi yake ni kutoa sakramenti na kusambaza neema mbalimbali zinazopatikana katika hayo maadhimisho ya kisakramenti. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni maadhimisho ya kisakramenti na kuhakikisha kwamba hizo neema zinazopatikana katika sakramenti zinasambazwa. Ndio waamini wanachohitaji, kupokea baraka mbalimbali, hizo sakramenti mbalimbali. Kwa hiyo unapoyaadhimisha hayo yote, basi hiyo tunasema hiyo ni liturujia. Na maswali mengi yanayoulizwa kwa kweli ni ya kichungaji zaidi, kwamba hapo inaadhimishwaje, inakuwaje hapo? Kwa ni maswali mengi ni ya kichungaji. Sasa baada ya kuona huu mtazamo wa kitaaluma katika haya maeneo matatu ya kirubrika, ya kiteolojia na kichungaji, sasa tuguse vipengele kadha wa kadha kwenye liturujia ambavyo vinaleta mkanganyiko, ambavyo tunafikiri labda ndio liturujia yenyewe, lakini kumbe sio hivyo tu, kuna vitu zaidi ya hapo. Kwa hiyo ili kuelewa asili halisi ya liturujia ni vizuri tukaondoa baadhi ya hiyo mikanganyiko ambayo imo katika fikra za watu na hata fikra za baadhi ya wale wanaoadhimisha liturujia, labda mapadre au hata na wasaidizi wao, kwamba je, hiyo ndio liturujia? Kwanza kabisa, liturujia sio mfumo wa maadhimisho na kanuni hizo za rubrika kama tulivyoziona, kwamba liturujia sio kufahamu zile rubrika au kuzifuatilia kinaga ubaga kwamba hapo lazima kuna kupiga goti, hapo kuna kufanya hiki kinaga ubaga. Na kama mtu amekosea, tunafikiri labda kama amekosea kupiga goti tunasema leo hatukusali. Kwa sababu gani? Padre alikosea kupiga goti, alipaswa afanye nini? Hapana, liturujia sio katika mtazamo huo. Sio kwamba ni kufuata kinaga naga hizo rubrika. Tukifahamu hivyo, tunasema tunakosea ufahamu juu ya liturujia. Vile vile katika hilo sasa la kuwa waaminifu kinaga naga katika kufuata hizo rubrika, Papa Pius wa 12 anatoa angalizo, anasema ni upotoshaji na kosa kufikiria kwamba liturujia takatifu ni kama sehemu ya nje tu inayoonekana wakati wa maadhimisho haya ya liturujia, au katika tukifikiri kwamba ni mapambio tu yale ya nje, tunafanya makosa. Na anasema sio upotofu mdogo kuwa na dhana kwamba liturujia inabeba tu orodha ya sheria za haya maadhimisho. Ni lazima tuione liturujia katika mtazamo wake wa ndani zaidi. Kwa hiyo ibada kamili ni kweli inajumuisha sheria na kanuni mbalimbali za hayo maadhimisho, lakini hiki ni kipengele kimoja tu. Lazima kutazama Biblia, kutazama liturujia katika undani wake au katika mapana yake. Liturujia si ibada rasmi tu ya umma, kwamba tunakusanyika, tunapokusanyika pamoja tumemaliza ibada, kwamba tumekusanyika pamoja, tutaimba pamoja, Asema hicho ni kipengele kimojawapo kwamba tutakusanyika pamoja, wawili wakusanyikapo kwa jina langu basi tuko pamoja. Hii ni ishara mojawapo, lakini basi liturujia inaenda zaidi ya hapo. Lazima kwamba mlipokusanyika unaondoka na nini, imekupatia wokovu gani? Kwa hiyo haya maadhimisho ya umma ni ishara rasmi ya kukusanyika pamoja, ni ishara ya uwepo wa Kristo, lakini lazima tufikiri kwamba katika huo uwepo upo wokovu ndani mwetu, kwa sababu Kristo yuko pamoja na sisi. Liturujia sio shughuli ya wakreli na watu wenye nyadhifa maalum ndani ya kanisa. Yaani liturujia sio kazi ya mapadri, maaskofu, labda masista, mabradha, sio mafrateli. Hapana. Liturujia ni ya sisi sote, kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyotuelekeza katika Constitutio ya Liturujia, kwa Kilatini tunaita Sacrosanctum Concilium, pamoja na hati nyingine ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani unaitwa Lumen Gentium, unasisitiza kwamba kila muumini, kila mtu ndani ya maadhimisho anayo nafasi yake. Padre ana nafasi yake, kama ni adhimisho la kiaskofu, askofu ana nafasi yake, shemasi ana nafasi yake, anayesoma masomo ana nafasi yake. Kwa hiyo ni adhimisho la jumla, kila mmoja, wewe muumini una nafasi yako. Kwa hiyo kumbe ni adhimisho la wote, sio la adhimisho la watu wachache. Unasikia mtu anasema mimi naenda kusikiliza misa. Hapana, huendi kusikiliza, unaenda kuadhimisha pamoja. Tunaenda kuadhimisha pamoja. Ndio maana pale anasema ndugu zangu, tukiri dhambi zetu, maana yake sisi sote. Kwa hiyo ni adhimisho la pamoja, sio la watu wachache. Ndio maana tunasema liturujia ni ya lazima kuwe na kusanyiko, sio la mtu binafsi binafsi, kuwe na kusanyiko, mkusanyike wote. Vile vile liturujia sio mbinu ya maombi au wajibu tu wa kutimizwa. Mtu anaweza akazoea liturujia ya aina fulani, labda padre anajua kuimba vizuri sana prefasio, Bwana we nanyi, anasema hii ndio liturujia. Akitokea padre ambaye hawezi kuimba, anasema hapana, hii sio liturujia. Kwa hiyo liturujia sio mtindo fulani, au kama padre anapoongea labda Kiswahili chake ni cha madaha vizuri, anasema hii ndio liturujia. Kwa hiyo unakuta mtu anahama kutoka kanisa lingine, anasema ngoja nikasikilize kanisa lingine kwa sababu yule ile ndio liturujia, anajua kuimba vizuri. Hicho ni kipengele kimoja wapo tu, lakini tuitambue liturujia kwamba sio huo mtindo tu. Liturujia ina mapana yake. Liturujia ni ushiriki hai wa kila mmoja. Liturujia vile vile sio sehemu ya burudani, sio burudani tu. Ni kweli ndani ya liturujia ipo kwaya, zipo nyimbo zinazofurahisha, zinazogusa moyo wako, zinazokufurahisha, lakini sio burudani tu. Burudani ni kipengele kimoja wapo. Sasa isitokee kwamba labda leo kwaya haipo, nasema leo hatukusali. Kwa hiyo ukimaliza unaenda hapo kando, kuna mtu amenunua spika yake, yuko peke yake pale anapiga mdundo, hakuna Mungu kama wewe, sijui nini na nini, unasema pale yule ndio anasali. Huo mdundo unaweza ukanunua sabufa yako ukaweka kule nyumbani kwako ukasikiliza hizo nyimbo, lakini kule nyumbani kwako haitoshi tu kwamba una mdundo mzito ukafikiri kwamba hiyo ndio liturujia. Hapana. Kwa hiyo sio sehemu ya kwenda kujiburudisha. Burudani inahitajika katika maisha. Ndio maana kanisa linaunga mkono sanaa ya muziki. Kama Tanzania wapo wanamuziki mbalimbali wanaoburudisha, tunaweza tukawataja wengi tu tunaowafahamu labda, bila kujali imani zao, wanatoa ujumbe unaotuburudisha. Mnao mashabiki mbalimbali Labda wengine vilevile wanaangalia hata vipindi vyetu ambao hata sio wa Kristo wanaangalia vipindi vyetu. Nasikia sijui wakina Diamond, wakina Zuchu. Nadhani itakufurahisha kwamba wapo Wakatoliki ni wapenzi wa Zuchu, wapo Wakatoliki ni wapenzi wa Diamond, kwamba wanatoa miziki inayofundisha jamii. Ile miziki inayopotosha jamii kanisa haliungi mkono, lakini tunasema hata hii miziki tunasema secular ya kawaida inampa mtu furaha fulani. Kuna watu wanahudhuria michezo mbalimbali, mchezo wa mpira wa miguu, tunaona kuna washabiki wa, kuna Simba, kuna Yanga. Sasa hivi kuna timu ambazo zimeingia katika mashindano ya kimataifa, kuna hiyo Yanga, kuna Simba, kuna Azam, kuna Coastal Union, zimeingia katika mashindano makubwa. Inawafurahisha watu, wanapata msisimko, wanafurahia. Kanisa linaunga mkono hii michezo iwafurahishe watu. Sasa hii furaha ya kawaida ya michezo huko na ya vichekesho mbalimbali ni tofauti na furaha ambayo iko katika kanisa. Sasa tusije kanisani ili kuleta ile furaha ya kawaida ya muda tu mfupi. Furaha ya kanisani ni ya daima inayogusa wokovu wako. Kwa hiyo kwaya ya kanisa iguse wokovu wako, iguse maisha yako, sio muda tu wa dakika mbili tatu. Kwa hiyo basi, kumbe tunaposema kanisa sio sehemu ya burudani tu ya kidini, tuelewe kwamba kama Mtakatifu Yohane Krisostomo anavyosema, kanisani sio uwanja wa mapunguani, sio uwanja wenye matatizo ya kisaikolojia kwamba kuja kucheza mziki ili tu iondoke kwa muda. Ni sehemu ambapo uguswe moyo wako, uweze kubadilika maisha yako, uweze kupata neema na chemchem za baraka hapa duniani, lakini vile vile uweze kupata mafaa ya wokovu wa milele. Hiyo ndio liturujia. Kwa hiyo liturujia haikusudii kutufanya tujisikie vizuri tu kwa dakika mbili tatu au kwa masaa mawili. Ni katika liturujia kwamba upate burudani ya kweli itakayodumu, itakayobadilisha maisha yako, ambapo utapata furaha ya kweli na yale yote unayohitaji uweze kuyapata. Ndio maana hata Mtakatifu Augustino anasema kuimba ni kusali mara mbili, kwamba wimbo kweli ukufanye uweze kusali mara mbili, lakini sio uburudike kwa dakika mbili halafu furaha hiyo imeisha. Sio kuweka mziki wa kukuburudisha dakika mbili halafu basi. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba liturujia ni kule kuwa na miziki midundo midundo minatikisa, kama tunavyoona wenzetu, akipata hela siku kidogo atanunua sabufa yake anaanzisha kanisa, ananunua mziki wake maspika mazito anaanzisha kanisa. Kanisa sio kuwa na sabufa, sio kuwa na maspika mazito, sio kupiga makelele kwamba uko peke yako umejifunika ndani huko unapigia watu makelele. Hiyo sio liturujia. Tuione vile vile liturujia katika mtazamo wa kiteolojia. Nini hasa maana ya ndani ya hiyo liturujia? Tukiangalia kanisa la Mashariki, tunasha kanisa la Mashariki na Magharibi, hii Roman Catholic, kuna the Orthodox upande mwingine. Sasa hii Orthodox tunaita kanisa la Mashariki. Wao liturujia, wakisema liturujia wanamaanisha nini? Kwa wao liturujia wamejikita hasa katika adhimisho la misa takatifu, hasa kanisa lile ambalo liko katika limejikita katika tunasema Byzantine. Byzantine ni mji ambao ulikuwa unaitwa Byzantium zamani na baadaye ukaitwa Constantinople, na baada ya uvamizi wa Ottoman ukabadilishwa jina, sasa hivi unaitwa Istanbul. Kwa hiyo wao wakisema liturujia wanamaanisha adhimisho la misa takatifu, wanaelewa hivyo. Na katika historia ya kuelekea teolojia ya liturujia, neno liturujia lilianza kutumika kama neno la kawaida linalotumika kwamba ni kazi ya watu, lakini basi neno hili baadaye katika kutafsiri Biblia ile Septuagint kutoka ile Agano la Kale, Biblia ile iliyoandikwa kwa lugha ya Kiyahudi au Kiyunani, Kiebrania, neno hilo walitafsiri kumaanisha kwamba ni ile liturujia ya Walawi, yale makabila 12, kabila mojawapo liliitwa la Walawi lilikuwa ni kabila la makuhani. Kwa hiyo ile ibada wanaoiadhimisha ndio ilitafsiriwa kuitwa ndio liturujia. Maana yake ile ya kutoa sadaka, zile zaburi ziliitwa ndio liturujia. Kwa hiyo katika tafsiri walizingatia hilo. Kwa hiyo rejea za Agano la Kale linapotaja neno liturujia linamaanisha ibada hii ya kiwokovu inayomhusu Mwenyezi Mungu. Na neno hili liturujia katika tafsiri ya Agano Jipya linabakia katika hiyo maana yenye kubeba dhana ya wokovu, sio dhana tu ya kawaida, lakini ni dhana ya wokovu. Wapendwa watazamaji wetu, hebu tugusie sasa muundo wa liturujia kisayansi, au tunapoongelea sayansi tunamaanisha katika hiyo taaluma ya kuelewa hili somo hivi la liturujia inamaanisha nini sasa liturujia. Kama tulivyoona mwanzoni tulipotaja neno rubrika, katika ile sayansi ya liturujia mwanzoni walikazia zaidi zile kanuni zinazohusu maadhimisho mbalimbali. Katika tafsiri ya hizi kanuni mbalimbali. Lakini tunasema liturujia ni zaidi ya hizi kanuni za maadhimisho. Jinsi somo hili la liturujia lilivyokuwa, liturujia ilikuja sasa kugusa ule ukweli na utajiri wa liturujia. Somo la liturujia lilikuja sasa likajikita katika teolojia, ikawa sasa ni tafakari ya kina ya nini ya yale tunayoyaadhimisha katika liturujia. Kwa hiyo mtazamaji wetu, baada ya vipindi hivi tunaomba na wewe utafakari liturujia katika mapana yake, kwamba ni kazi inayogusa wokovu wetu. Kama sisi wanadamu tunafanya hiyo kazi, tunaitenda hiyo kazi ambayo ni Mungu ametupa kwa ajili ya wokovu wetu, lakini vile vile hapo hapo tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika kuelekea hiyo teolojia ya liturujia inakuja sasa vipengele vinavyomgusa mwadhimishaji ambaye ni kanisa lenyewe. Kanisa ndio mwadhimishaji wa haya mafumbo matakatifu. Liturujia katika tafakari hiyo nzito tunasema liturujia ni fumbo takatifu. Ni fumbo takatifu kwa nini? Kwa sababu haya mambo tunayoyaadhimisha ni mafumbo matakatifu ambayo Mungu ametufumbulia, ametufunulia. Mungu mwenyewe alikuja akajifunua kwetu. Alijifunua zamani za Agano la Kale, tukamuona kwamba hapo mwanzo alikuwepo. Baadaye tukasikia akajifunua kwa njia ya manabii. Ambia hapo zamani Mungu alinena kwa njia ya manabii. Baadaye akaja akajifunua kwa njia ya mwanaye mpenzi Yesu Kristo. Na Yesu Kristo baadaye akawateua wale mitume, akaanzisha kanisa lake. Mungu anaendelea kujifunua katika hayo maadhimisho mbalimbali kanisa linalofanya katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Ndiye huyo huyo Mungu anayetupa uwezo wa kuendelea kufundisha, kwamba kanisa linafundisha hivi. Kwa hiyo kanisa linaendelea kufundisha, kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Mtaalamu wa teolojia anaitwa Odo Casel ambaye aliishi miaka 1886 hadi mwaka 1968 ni mwanateolojia mahiri ambaye anatufundisha kwamba liturujia ni matendo ya ibada ya kazi ya Kristo ya wokovu, yaani kazi ya kimungu ya ukombozi iliyofanywa kuwa na ufanisi kwa njia ya alama na ishara. Alama na ishara ndio liturujia.
Tunaposema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunafanya mkono namna hii. Hii ni ishara. Ina maana gani? Ni alama. Tunasema Bwana awe nanyi, ni ishara. Hata tunapotumia lugha ni ishara. Tunapotumia mavazi mbalimbali ni ishara kwamba leo tunaadhimisha nini, kwa nini tumevaa nyeupe. Zote hizi ni ishara. Kwa hiyo yote hiyo ni liturujia. Tunaadhimisha kwa hizi ishara mbalimbali. Hivyo liturujia ni tukio la wokovu ambalo Mungu mwenyewe anaanzisha ushirika na wanadamu. Mungu ndiye alianzisha, sisi tunaendeleza. Huyu mtaalamu wa teolojia Odo Casel anatumia neno fumbo, fumbo kwa lugha ya Kiingereza mystery, ili kueleza kile ambacho kinaadhimishwa. Ni fumbo kwa sababu tunaelewa kwa imani, hatuelewi kwa akili zetu za kawaida. Ni imani. Tunapomtafakari Mungu aliyeumba, ameumbaje? Aliumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hii dunia inaishia wapi? Inafika mahali fulani unasema vinaendelea tu. Kwa hiyo tunaishi kifumbofumbo. Mwisho unasema tunaishi kwa imani na kimaajabu, kwa sababu ni fumbo. Hata kutafakari tu hiyo dunia ni fumbo, huyu aliumba ni fumbo. Kwa hiyo tunaadhimisha mafumbo matakatifu, na Mungu ametufunulia katika hayo mafumbo ambayo akili yetu tunatafakari we, lakini mwisho hatuwezi kufikia mwisho. Kwa hiyo liturujia ni maadhimisho ya fumbo takatifu, na Mwenyezi Mungu ametufunulia hayo mafumbo matakatifu, ndio tunaendelea kuyaadhimisha. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano katika hati ile ya Constitutio ya Liturujia ambayo inaitwa kwa lugha ya Kilatini Sacrosanctum Concilium, inatuletea kuifahamu liturujia katika milengo miwili, katika mlengo wa wokovu na mlengo wa ushirika wa kanisa. Kwa hiyo ni mlengo wa wokovu kwamba tunaadhimisha, tunapata wokovu, lakini vile vile huu ushirika wa kanisa, ushirika wa watakatifu, sisi tunaadhimisha kwa pamoja, maaskofu, mapadri na waamini wote wanaunda kanisa, tunashirikiana katika huo umoja wa Roho Mtakatifu kuadhimisha haya mafumbo matakatifu. Kwa hiyo maisha ya kiliturujia yameundwa na kipengele cha maisha ya kanisa, adhimisho linalofaa la asili yake ya fumbo. Liturujia ni utambuzi wa fumbo la Kristu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na katika ibada hizi tunazoadhimisha. Kwa hiyo kumbe tunalielewa hili fumbo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo mwingine. Tutasoma, tutakuwa wanataaluma, lakini taaluma haitutoshi kuelewa mafumbo haya matakatifu. Tunaelewa kwa imani, kuelewa fumbo katika Ekaristi Takatifu, kutambua kwamba Kristu yupo katika maumbo ya mkate na divai, sio katika elimu kwamba wewe unahitaji kuwa dokta au unahitaji kuwa na diploma. Hapana, ni fumbo la imani. Ndio maana katika maadhimisho tunasema fumbo la imani, Bwana tunatangaza kifo chako na kuendelea. Kwa hiyo ni fumbo la imani, sio fumbo la elimu. Utakapotumia elimu sana, basi huwezi kulielewa. Tunalipokea kwa imani. Hivyo basi Mtaguso wa Pili wa Vatikano umekuwa sehemu muhimu katika historia ya jumla ya liturujia. Mtaguso huu unaleta liturujia na kuweka katikati ya fumbo tunaloliadhimisha. Ni fumbo la wokovu ambalo hatimaye ni kazi ya Mungu aliyoikamilisha katika Kristo Bwana wetu na mfufuka kwa kazi ya Roho Mtakatifu sasa na siku zote na milele. Wapendwa, basi tumeona mengi leo, tuishie hapa na vipindi vijavyo tutaendelea na tafakari yetu hii ya kuifahamu liturujia takatifu, kuifahamu maana ya liturujia. Basi leo tuishie hapa na tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, e Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.